Kwa majina yangu naitwa Christina Zablon Toto, ni mwimbaji wa kwaya ya Mapambano. Ni mwimbaji wa kwaya ya Mapambano linaloongozwa na mchungaji James Ibrahimu maarufu Majembe Makali.
Mtumishi wa Mungu, ni ubeti gani ambao unaupenda kwenye huu wimbo?
Kuna sehemu ambayo ni sehemu ya soro inayosema kwamba uliwaambia wazazi kwamba nikiwa mkubwa nitakuwa rubani, lakini leo hiyo ndoto yako iko wapi?
Mtumishi wa Mungu, tunaomba utuimbie sehemu hiyo tusikie hata sauti yako.
Uliwaambia wazazi mimi nikiwa mkubwa nataka niwe rubani, leo hii hiyo ndoto iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
Barikiwe sana.
Amen.
Unaambiaje waimbaji wenzako wanaokutazama kwa siku ya leo?
Kwanza huu napenda kuambia kwamba wimbo ni mzuri, unanibariki kwanza mimi mwenyewe, unawabariki hata wanaosikiliza. Ni kweli kwenye maisha yetu tunaishi kwenye ndoto ambazo sio za kwetu. Mtu unapokuwa mdogo unatamani kwamba mimi nikiwa mtu mkubwa nataka niwe labda daktari, lakini shetani anaharibu zile ndoto zetu, tunashindwa kusoma, tunashindwa kufikia kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Kwa hiyo Mungu yupo kwa ajili ya kuondoa ile mipango mibaya ya shetani ili mtu aweze kufikia ndoto yake kama alivyokuwa anatamani tangu mwanzo. Huu wimbo unabariki kila anayeusikiliza, kila mtu atakayeusikiliza huu wimbo akakumbuke tangu nyuma kwenye udogo wake alikuwa anatamani kuwa nani na leo je, yeye ni nani? Utakapogundua kwamba mimi nilikuwa natamani kuwa mwalimu na leo hujapata hicho, hebu mruhusu Mungu afanyike kitu ndani yako ili uweze kufikia ile ndoto yako.
Amina, ubarikiwe.
Amen.
Ndio, ndio.
Moyo wangu. Wewe kama mwalimu uliwaza nini kuutunga huu wimbo?
Nadhani katika maisha ya mwanadamu, wanadamu wengi sana Katika maisha yao wamepanga mipango mingi na ndoto nyingi tokea wamezaliwa yani. Na mtu anakuwa anasema nitafanya kitu fulani, nikija nikikua nitakuja kuwa rubani, nikija nikawa mkubwa nitakuja kuwa dokta. Lakini nafikia hatua mtu anapokuwa amefikia hatua amekuwa mkubwa sasa amejitambua. Yale malengo hafati kabisa, anaamua ku cancel na anaamua kufanya mambo mengine na yani anakwenda nje kabisa na malengo yake aliyokuwa ameyaweka.
Nadhani ni nyimbo nyingi.
Nyimbo yoyote ambayo unataka kwenda kuifanya na unapokwenda kuitunga ni lazima uwe mbele za Mungu, na Mungu unapokwenda kuwa mbele za Mungu lazima akufunue na akufunulie. Kuna vitu ambavyo watu wengi sana vimewakana, unaviona kwenye maisha ya watu vipo na havifanyiki. Ndio kama hii sasa, leo hii unaweza kutoka hata mimi mwenyewe maishani mwangu kwa sema kama nikija nikawa mkubwa nitakuja niwe kama nitakuja kuwa niwe askari, yani mkubwa kabisa mwanajeshi, lakini mpaka leo iko kitu sijanayo. Nilikuwa nataka niwe yani mwanajeshi ambaye ni mkubwa yani wale mameja. Nilikuwa nasema nikija kuwa mkubwa nitakuja kuwa labda mwanajeshi ambaye ni mkubwa kabisa, ambaye ana cheo ambacho nikiongea mbele ya watu wananisikiliza, watu tufanye hiki wanafuata, tufanye hiki wanafuata. Lakini leo hii sipo kule,
Hauishi katika ndoto yako,
siishi katika ndoto yangu tena.
lakini ukawaza kutunga wimbo ndoto yako.
Yes.